Kama una Biblia yako, niruhusu tusome kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 5. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, tunapokwenda kulitafakari, tufundishe. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, na watu wa Mungu tuseme amen. Kama ningelikuwa na kichwa cha somo mchana huu, simply ningesema umesamehewa dhambi zako. Hakuna mwanadamu anayeweza akamsamehe mtu mwingine dhambi zake, au hata anayeweza kujisamehe mwenyewe. Ni Yesu peke yake ndiye anaweza kutoa tamko hili, umesamehewa dhambi zako. Sasa nafahamu baadhi yetu asubuhi ya leo tungetamani kuisikia sauti hii ikisema nasi. Sijasema wote, nasema baadhi yetu. Nafikiri baadhi yetu tungetamani, na mimi ni mmojawapo, ningetamani kusikia sauti hii ikiniambia from deep down my heart, kutoka ndani ya moyo wangu, umesamehewa dhambi zako. Naomba nisikilize, Yesu hasemi imesamehewa dhambi yako. Anatumia wingi, anasema umesamehewa dhambi zako. Neno dhambi kwa Kiswahili halinaga wingi, ni dhambi ni dhambi, moja ni dhambi, mbili ni dhambi, tatu ni dhambi. Lakini utatambua kwa ile helping verb yake iliyotumika, verb ya msaada kwa Kiswahili, sijui naitaga nini kusoma Kiswahili, nomino si tense. Ile helping verb yake itakusaidia. Kwa Kiingereza wanayo sin and sins. Kwa Kiingereza very simple, wanasema your sins are forgiven. Kwa Kiswahili tunaifahamu kwamba Yesu alikuwa na maana ya wingi kwa sababu ya ile neno zako. Hajasema yako, anasema umesamehewa dhambi zako. Hajasema umesamehewa dhambi yako. Hii ina maana gani? Simply ina maana ya kuwa hakuna dhambi ambayo mwanadamu hawezi kusamehewa na Yesu. Naomba nirudie, hakuna dhambi mwanadamu anaweza asisamehewe na Yesu Kristo. Na tunaposema maneno haya, hatutii moyo tuendelee kutenda dhambi. Hapana. Msije mkasahau kuna tofauti kati ya kusamehewa dhambi na matokeo ya dhambi. Ukiwa kazini ukaiba labda milioni 30, ukimpiga magoti ukajuta, ukaomba kwa imani, ukatubu, ukweli Mungu anakusamehe. Lakini inawezekana kabisa usiepuke matokeo. Moja, unaweza ukafukuzwa kazi. Mbili, unaweza ukajikuta umetupwa gerezani. Kwa hiyo ingawa ni kweli Mungu anasamehe dhambi, lakini hatutii moyo tutie dhambi kwa sababu yako matokeo ya dhambi. Marko 2:5, Yesu anamwambia huyu jamaa, naye alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Sasa ukijaribu kusoma huu mstari peke yake uelewe, utabakia na maswali mengi, lakini matatu makubwa. Swali la kwanza, hawa ambao Yesu anasema ameiona imani yao, anatumia wingi hapo, hajasema mmoja. Ameiona imani yao ni akina nani? Swali la pili, huyu ambaye anaambiwa umesamehewa dhambi zako ni nani? Swali la tatu, kwa nini Yesu anamwambia huyu jamaa umesamehewa dhambi zako? Tukijibu maswali haya utauelewa mstari huu na stori nzima. Na ukweli inaanzia sura ile ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Inazungumza habari za Yesu Kristo akaingia Kapernaum tena. Neno tena lina maana ya kwamba alikuwa akienda huko mara kwa mara. Baada ya siku kadhaa wa kadhaa ikasikiwa ya kwamba yumo Nyumbani. Kuna andiko linasema mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa chake. Yaani kama mbweha ambavyo wana mapango, mwana wa Adamu hana pango. Lakini hapa tunaona inasema alikuwa Kapernaum nyumbani. Yesu alikuwa anazungumzia juu ya zile huduma anapotembea kufanya huduma, alipokwenda huko na huko hakuwa na mahali, hakukuwa na guest house ya kulala. Lakini hapa inaonyeshwa Jesus had a home, alikuwa na nyumbani. Akaingia Kapernaum very clear tena, kwa maana ni mahali ambapo alikuwa akienda na kurudi mara kwa mara. Baada ya siku kadhaa wa kadhaa ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani, sio kwenye nyumba fulani, yumo nyumbani. Mstari wa pili, wakakusanyika watu wengi, isibaki hata nafasi hata mlangoni. Wengi wakakusanyika. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu aliwaambia. Mstari wa kwanza, ikasikiwa. Ndugu zangu nisikilizeni. Mungu amejifunua kwako wewe kwa makusudi mawili makubwa. Kusudi la kwanza, ili umjue na uweze kuwa na ushirika na yeye. No revelation, no fellowship. Yani huwezi kuwa na ushirika fellowship na mtu ambaye humjui. Ilishawahi kutokea unakutana na mtu unamfananisha, unafikiri ni rafiki yako mliosoma naye shuleni, halafu unatabasamu unasema wow, halafu unaona anafanya nini? Anashangaa. Kwa nini anashangaa? Hakujui. Umemfananisha. Watu wanaoongea, watu wanaochat ni watu wanaojuana, my friend. No revelation, no fellowship. Mungu jinsi alivyo wa rehema na waajabu sana, yeye mwenyewe akamtuma mwanawe ili amfunue, ili tuweze kuwa na ushirika na yeye. Na ndio maana unaweza ukapiga magoti ukasikia maombi yako yamekwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina, watu wa Bwana. Kwa hiyo Mungu kwanza ametuokoa ili tuwe na ushirika na yeye. Lakini mbili, ametuokoa ili tuweze kuwasaidia wengine wamjue yeye. Sisi ni mawakala wa wokovu. We are the recipient, tumepokea wokovu. And then tunatakiwa tuwe maagent. Watu hawa waliposikia Yesu yuko Kapernaum, wakapita nyumba kwa nyumba wakasema, jamani, mwanaume yuko nyumbani. Wanaohitaji kusikia habari njema, Yesu yuko nyumbani. Wanaotaka uponyaji, Yesu yuko nyumbani. Kama ambavyo nilitarajia washirika wa ZICC wawe washabiki wa ZICC, watembee huko na huko wawaambie watu ya kwamba Yesu yuko Kariakoo. Hujanielewa, sema amina, watu wa Bwana. Siku moja nilisema na naomba nirejee. Moja ya changamoto kubwa sana makanisa yetu ya Assemblies of God ni kwamba watu si washabiki sana, yani si watu ambao wanaisemea sana imani yao. In fact kuna wengine wanaionea aibu imani yao. Na wako hata wanaoamini ya kwamba ukiwaambia watu waje Kariakoo hawatakuja. Lakini si unaelewa wenzetu kwa Yesu iliwahi kufanyikia hapa, Waluteri walikuja hapa kwa sababu wanaamini ya kwamba hapa ni mahali ambapo pana watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafadhali mwambie rafiki yako twende Kariakoo, yuko Mungu. Achana na Kaganga, mtaje yuko Mungu. Jamani, amina. Amina, watu wa Bwana. Wangapi wanaamini hapa kuna uwepo wa Bwana? Mpigie Mungu wetu makofi ya shukrani. Kwa hiyo unaona Mungu ametuokoa kwanza ili awe na ushirika na sisi, lakini mbili, ili sisi tuwaambie watu. Na ndio maana tumesoma sura ya pili, akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadhaa, ikasikiwa. Sio kwenye radio, hawakuwa na TV, hawakuwa na Facebook wakati huo, hawakuwa na Instagram, hawakuwa na TikTok. Walipita nyumba kwa nyumba, na ndio maana watu wakakusanyika wengi. Mstari wa tatu, walipokuwa wamekusanyika, wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wane. Neno kupooza maana yake huyu jamaa alikuwa hawezi kutembea, Alikuwa hawezi kumove, na ndio maana alichukuliwa na watu wanne kwenye machela. Ukisoma ule mstari wa 3 inaonyesha waliomleta walikuwa wengi zaidi ya wanne, lakini neno hili wane ni wale waliobeba machela. Wakaja watu, this is what the Bible says. Wakaja watu, sio mmoja, sio wawili, si watatu, si wanne. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupoza. Huyo mtu alikuwa anachukuliwa na watu wanne. Na walipofika kwenye nyumba ile, tatizo likawa hawawezi kupita mlangoni. Hiki kisa kinaeleweka sana. Wangeweza kukata tamaa kurudi nyumbani, lakini wanaume wakapanda dari, wakatoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamteremsha mgonjwa wao. Unajua, nilikuwa na tafakari nilipokuwa naandaa ile neno, nikawa nina tafakari hilo tundu walilotoboa lilikuwa kubwa kiasi gani, ambalo lilitosha kumshusha mtu aliyekuwa kwenye machela. It was big. Lilikuwa kubwa sana. Sasa fikiria, Yesu yuko kwenye nyumba, katikati ya nyumba, watu wamemzunguka, na unajua na wanafunzi wake wamemzunguka, na mitume wamemzunguka, na unajua Petro yuko karibu sana. Sababu Petro yeye alidhani ya kwamba angekuwa waziri wa ulinzi, kwa hiyo alianza kazi. Amekuwa yuko karibu. Ghafla wanasikia kwenye dari ku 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 ku. Wakati wanaendelea kushangaa, ghafla wanaona maudongo yanadondoka. Kwa sababu sikilizeni, dari inayozungumzwa hapa si hizi dari za ceiling board. Ni dari zinazofanana na zile dari zetu za Kizanzibari za zamani. Wangapi wanafahamu zile dari zetu za Kizanzibari za zamani? Ziko Stone Town, miti, udongo. Wewe unaona hapa chokaa, lakini kule juu kuna fito, kuna miti ile na kuna udongo. Wao walipokuwa wanatoboa, ghafla vipande vya udongo vikawa vinamdondokea Yesu Kristo. Inawezekana wanafunzi wakawa wanajiandaa kuwashughulikia hawa jamaa. Inawezekana Petro alikuwa anasema hawa watu wasio na ustaarabu na utaratibu leo watakiona. Lakini Biblia yangu inaniambia mstari wa 5, naye Yesu alipoiona hakuona watu wasio na utaratibu, hakuona zile takataka. Biblia yangu inasema alipoiona imani, alipoiona imani. Asubuhi ya leo anapokuangalia, je, anaiona imani? Biblia inasema alipoiona imani, nini alifanya? Akamwambia yule mwenye kupoza, son, your sins are forgiven. Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Nisikilize mtu wa Mungu. Unajua Yesu angeweza kumwambia inuka, beba godoro, uondoke. Lakini Yesu anasema alipoiona imani ya watu gani? Ya wale watu wane ambao hawakukata tamaa. Wale ambao mlangoni hapapitiki wakaamua kupanda dari, alipoiona imani yao. Unajua ili muujiza utokee unahitaji imani. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Imani ya aina mbili, ama imani yako wewe mwenyewe au imani ya watu wengine. Kwa nini? Mimi nimeishi miaka mingi, naelewa ninachokiongea. Kuna wakati huwaga tunapoteza imani. Kuna matukio yanatokea kwenye maisha yanasheki imani yako. Mimi nishawahi kufikia hiyo stage ya kwamba sasa kama Mungu yupo, ona hivi. Ukisikia mtu anajiuliza swali hilo, ujue imani yake imeshatikisika. Ushawahi kukutana na jamaa, unajaribu kuongea naye juu ya tatizo lake, anakuambia niache tu kwa sababu amefikia mahali, ameombewa sana, ameamini sana, amefika mahali anasema nadhani hili tatizo litakuwa langu, nadhani hii shida itakuwa yangu, huu ugonjwa ndio utakaoniua. Fikiria huyu jamaa ambaye alikuwa ameparalyze. Inawezekana alienda kwa waganga, alienda hospitali, imefikia mahali amekata tamaa.
Lakini wakatokea watu wengi, ndugu zake wengine, marafiki, wakasema tumesikia habari za mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo, kwake yeye hakuna lisilowezekana, na ninayo habari njema, yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Mtu mmoja tu mwenye imani aseme amin. Yeah. Kuna wakati unahitaji wale watu wanne watakao kubeba, watakaosema Kaganga, let's go. Ni kweli umekata tamaa, lakini Mungu wako ambaye umemhubiri kwa miaka yote hawezi kukuacha. Let's go. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiria wakamwendea, akasema mnanipeleka wapi? Nimekata tamaa, misidhani kama nitatembea tena. Wakasema si swala lako. Na ndio maana sikiliza, soma Biblia vizuri. Biblia inasema Yesu alipoiona imani yao, watu gani? Wale watu wanne. Hajaiona imani ya yule mgonjwa, alipoiona imani ya majamaa ambayo yanafunga na kuomba kwa ajili ya rafiki yao ambaye amekata tamaa, majamaa ambayo yanamwamini Bwana kwa ajili ya madeni ya rafiki yao ambayo imefikia mahali anatamani kuona maisha hayana maana, majamaa yanayomwamini Mungu pamoja yamembeba. Majamaa yanayofunga na kuomba kwa ajili ya mtu mmoja. Jamani, amina. Ukiwa na rafiki kama hao ambao wanafunga na kuomba kwa ajili yako, hao ni wa maana sana. Nasema hivi, hao ni wa maana sana. Nasema hao ni wa maana sana. Mimi nakwambia ukweli, ukiwa na marafiki au rafiki halafu unashangaa unagundua ya kwamba anafunga na kuomba kwa ajili ya tatizo lako, huyo ni wa maana sana. Kwa sababu leo hii tuna marafiki ambao wanashangilia matatizo ya watu wengine. Tatizo lako ni habari. Ukimpata rafiki ambaye anasema hapana, hii si sawa sawa, anafunga na kuomba kwa ajili yako, huyo ni wa maana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni kama wale watu wane, anakubeba na kupeleka kwa nani? Kwa Yesu. Jamaa wakampeleka kwa Yesu. Naye Yesu alipoiona imani ya rafiki zake, sio imani ya mgonjwa, akamwambia nani? Anamwambia mgonjwa yule mwenye kupoza. Alipoiona imani ya majamaa yanatoboa dari, anazungumza na mgonjwa, anamwambia umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Yesu hajamwambia inuka, beba godoro uondoke? Ni kama anamwambia hivi, ninaona tatizo lako liko ndani sana. Ukienda hospitali kwa madaktari wazuri, wanapima, watachukua damu, sijui choo, chini, watapima everything. Lengo lao wagundue ya kwamba ni nini kinachokusababisha usikie baridi, ni nini kinachokusababisha utetemeke, ni nini kinachokusababisha kichwa kiume, kwa sababu hizo ni dalili tu za tatizo. Madaktari wenyewe wanaitaka symptoms, sawa sawa, dalili za tatizo. Wanapopima ndipo daktari anasema aha, tumegundua una UTI. Mimi zamani nilifikiri UTI ni ugonjwa wa wanawake tu. Sasa na rafiki yangu juzi mmoja mwanaume ananiambia nimepimwa nimeonekana UTI. Ni mwanaume. Kumbe ni tatizo hata wanaume nalo. UTI. Daktari anasema aha, nimegundua kinachokusababisha usikie baridi, utetemeke, kuna vijidudu vya malaria. Aha, tumegundua ya kwamba una typhoid, and then wanatibu typhoid. Typhoid ikiondoka na baridi inaondoka. Typhoid ikiondoka na joto lina, hakuna anayenielewa. Typhoid ikiondoka. Jamani, amina. Kwa hiyo ndicho ambacho Yesu anamwambia. Hivi unafahamu kwenye Yohana sura ya 5, Yesu akatembelea kwenye bwawa lililokuwa linatibuka maji, na likitibuka mtu wa kwanza akitumbukia kwenye yale maji anapona. Na Biblia inasema wazi, kasome sura ya 5, kulikuwa kuna wagonjwa wengi wamelazwa hapo, wanasubiri maji yatimke, yatibuke. Alafu ile wa kwanza akiingia, yani ni kama kamari, wa kwanza akiingia anapona. Lakini Yesu alipofika pale Akaenda kwa mtu mmoja ambaye Biblia inasema alikuwa hapo kwa miaka 38. Kwa nini anakwenda kwa huyu? Ni kama anaona kuna dalili ya imani. Miaka 38 anasubiri maji yatibuke. Maji yakitibuka, kuna mtu anaingia wa kwanza, anabakia. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, miaka 10, miaka 20, mpaka akawa ni mgonjwa maarufu anayejulikana hapo. Yesu akamtokea, akamwambia, kijana, unataka kupona? Jamaa akaangalia akasema hivi, tatizo sio kupona, tatizo sina mtu. Maji yakitibuka anaingia mtu wa kwanza na mimi ninabakia kwa sababu sina uwezo wa kujisogeza. Kuna wakati nilikaa kabisa karibu na bwawa, lakini maji yalipotibuka hakukuwa na mtu hata wa kunisukuma. Yesu akamwangalia akamwambia, yule anayetibuaga maji yuko hapa, beba godoro lako, ondoka. Yes, sema amina watu wa Bwana. Mponyaji sio kaganga. Ukiona uwepo wa Mungu umeshuka, ujue mtibuaji maji amekuja. Changamka. Hallelujah. Yes, sema amina. Nafahamu tunaamini juu ya kuwekeana mikono, lakini I'm telling you my friend, ukikutana na mkono wa Yesu una nguvu, sio mkono wa kaganga, mkono wa Yesu. Ukiona kuna uwepo wake, zama kwenye wingu, zama, mwambie Mungu shida zako. Oh, unajua mwanadamu anafikiria kawaida ya kidunia. Mungu anamwambia hivi, nitakubariki. Halafu unasema Mungu utanibarikije? Mbona sina elimu? Nisikilize, Mungu hahitaji elimu kukubariki, anahitaji imani aweze kukubariki. Mariamu anatokea, anaambiwa utachukua mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Anasema itakuwaje? Maana kawaida ya dunia lazima nikutane na mume. Yesu wa malaika anamwambia hayo ni kawaida ya wanadamu, lakini kwa Mungu akitoa tamko linatokea. Akisema ubarikiwe, unabarikiwa. Akisema uinuliwe, unainuliwa. Wangapi wanaamini ya kwamba Bwana atawainua? Na mimi ni mmoja wapo. Ninaamini Bwana ataniinua. Ninaiona kesho yangu iliyo bora sana. Yes, sema amina watu wa Bwana. Mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Akamwambia dogo, acha hizo story. Mjomba nilileta mjini akaniahidi kunipa mtaji akaniacha. Achana na hizo story, madhari umeingia mjini na Yesu naye kuna kitu kitatokea. Pambana, pambana, beba godoro, ondoka. Ondoka kwenye mazoea, ondoka kwenye kawaida. Umekaa miaka mingi hapo, beba godoro lako, songa mbele, kapange chumba chako, anza maisha. Yes, sema amina. Yes, sema amina. Kuna kijana mmoja hapa ni engineer. Kuna siku nitampa nafasi ya shuhudie. Alinipa ushuhuda wa ajabu sana. Akaniambia, mchungaji, kwa kweli mafundisho yako yameniwa. Hivi sasa hivi wakati nimemtembelea nyumbani kwake amejenga gorofa, my friend. Gorofa, boom. Gorofa. Sasa ananipa ushuhuda. Ananiambia ni kwa sababu ya mafundisho ambayo unatufundisha. Anasema wakati huo nilikuwa nimeoa, lakini mke wangu nimemwacha Dar es Salaam, nimekuja huku nakaa kwa uncle. Sasa uncle namwambia nataka nimlete mke wangu, anasema utamletaje mke wako hapa bwana? Pambana. Na wakati anasema hali ni ngumu sana. Lakini siku moja ukasema ondoka. Akabeba godoro mwanaume, akabeba maboksi, akapanga chumba, halafu akanunua, akaenda akaokota maboksi kule, akaweka pale na kagodoro, akaenda akabeba mke wake, wakaanza maisha hapo kwenye maboksi hapo chini kwenye kachumba kakupanga. Lakini leo hii my friend ana gorofa lake mwenyewe. Come on, beba godoro, ondoka. Jamani, amina watu wa Bwana. Oh, rafiki yangu aliniahidi angenisaidia nikija Zanzibar, angalau amekuleta Zanzibar. Pambana. Mwambie jirani yako beba godoro ondoka. Mwambie beba godoro ondoka. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana.
Jamaa alipoambiwa beba godoro ondoka, wakati huo hana nguvu, na watu wote nafikiri wakawa wanashangaa, hawamjui sana Yesu Kristo kwa sababu ndio alikuwa anaanza huduma na ni miujiza yake ya mwanzo mwanzo. Wakawa wanashangaa huyu ni nani? Ghafla jamaa akaanza kusikia nguvu kwenye miguu yake, ghafla akasikia nguvu kwenye mwili wake. Alipoinuka akainuka, akabeba godoro akaweka kichwani, akatembea. Beba godoro ondoka. Woo! Come on. I say, Bwana, injili ni tamu. Nasema injili ni tamu. Ndio maana zamani tulikuwa tuna nyimbo tunaimba za neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu ni tamu. Tamu sana hilo. Yeah, Mungu ni tamu. Neno la Mungu ni tamu. Tamu sana. Kulisikia ni tamu, na kulisoma ni tamu, kulitafakari ni tamu, tamu sana hilo. Hilo neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu ni tamu. Tamu sana. Amen, hallelujah. Unajua nyimbo zetu zamani zilikuwa namna hiyo straight, yani unamaliza hilo. Siku hizi vijana mmeendelea sana, Mungu awabariki. Nasema Mungu awabariki. Nasema vijana, Mungu awabariki. Hata kama sisi wazee kuna wakati hatuelewage, lakini mbarikiwe hivyo hivyo. Maana siku moja mahali fulani vijana wanaimba, namuuliza mke wangu, mimi nimezeeka au namna gani? Wanaimba wimbo gani? Akanambia, baba, huo ndio mbele ninaendelea. Mimi nikasema mimi sija mbele ninaendelea naimbwaga hivi. Sasa sisi tumezoea mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasi. Ye Bwana, ye Bwana, uliva. Oh, ye Bwana, ye Bwana, oh, ninu kwa imani na mimi nisimameni, nipande, nipande milima ye Bwana unipa. Sasa Bwana, hawa majamaa majenzi haya wakawa wanalianzisha sasa. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea. Ya. Mimi nikawa sielewi. Sasa unajua hiyo kutembea nikawa siisikia, si mimi angalau naitamka. Wenyewe wanaongea kama mzungu fulani. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea. Yo yo. Yo, ninazidi kutembea. Ya, natembea. Natembea, natembea, natembea. Natembea, natembea, natembea. Mimi namuuliza mke wangu, huu wimbo gani? Ananiambia ni mbele ninaendelea. Yaani hata mwenyewe akifufuka aliyetunga huu wimbo akasikiliza sema nirudisheni. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Listen my friend, hizo nyimbo zilitungwa miaka 500 iliyopita. Mpaka leo zina nguvu ile ile kwa sababu zilitungwa kwenye anointing. Sio mtu amegombana na mwenzake anaanza chimba mashimo utatumbukia mwenyewe. Mipasho. Please, kama umegombana na mwenzako huko usitutungie wimbo. Utaniona Bwana akinishinua nikisonga, utaniona. Unaangalia unaona hasira. Lakini ukitoka magotini my friend, utadumu muda mrefu. Wenyewe wameondoka, lakini wimbo bado unaishi. Kina Hezekia wameondoka, lakini nyimbo walizotunga zinaishi.
Moyo wangu oh, tararab, umekufurahia. Oh, sina haraka kuondoka mbele zako, mahali hapa ni pazuri kama nini. He Mungu wangu, uwepo wako Bwana, uwepo wako umenifunika. Mwenyewe hayupo, lakini wimbo bado unafanya nini? Kwa nini? Kwa sababu mambo ya mawili. Kwanza ana kipaji. Maana hata uwe na anointing kama huna kipaji. Tuelewane vizuri sana. Yaani huwezi kutoka kuna anointing ndani rabakata rabashanda rabakanda raba ekaka tatata parabashanda kandara. Lazima uwe na nini? Mimi bwana, mimi nikajirai kiherere kutunga nyimbo. Kutunga nyimbo ni kazi. Anointing ninayo, kipaji cha kutunga sina. Yerere mama. Sasa nikaupeleka nyumbani ili watoto wangu wanisikilize. Ruti anza kucheka. Sasa baba, yerere mama ndio nini? Nilitupa hiyo CD, sijarudi tena. Wacha niendelee kuhubiri Injili. Kama Mungu amekupanga namba 5, cheza namba 5. Kama ni golikipa, daka. Kama ni namba 6, cheza kwenye namba yako. Cheza kwenye namba yako. Yes, sema amina watu wa Bwana. Cheza kwenye namba yako. Unajua, listen to me. Kama we ni goalkeeper, halafu siku moja unaamua tu, unasema najisikia leo kucheza namba 5. Unaulizwa niko na sawa, unaona nilivyo mrefu, hawapiti. Kocha anasema hapana, sema hapana, nipange. Halafu unapangwa namba 5. Lakini wewe ni nani? Goalkeeper. Anakuja nani paka nani? Anakuja mchezaji fulani. Pressure imezidi pale kwenye goli. Halafu unaona mpira unaenda golini. Lakini wewe ni namba 5, lakini ukweli ni nani? Unafanyaje? Ukidaka nini kinatokea? Unafungwa wewe peke yako? Tunafungwa. Na ndio maana naambiaga viongozi wa sifa, msimpange mtu kiimbisha kwa sababu anajisikia kuimbisha. No, tutafungwa magoli. Lazima awe na kipaji. Makofi kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yesu anamwambia dogo, beba godoro, ondoka. Jamaa akaondoka. Nyinyi hamfuatiliagi kisa, mimi nikafuatilia kisa. Siku moja Yesu ameenda mahali fulani. I don't remember whether it was hekaluni au wapi, lakini alienda mahali akamkuta yule dogo anaendelea na maisha, anafurahia. Alikuwa kiwete, sasa anatembea. Yesu akamvuta pembeni, sura ya 5 mstari wa 14, akamwambia, angalia dogo, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Hakuishia hapo. Unajua neno tena, unajua neno tena maana yake jamaa alikuwa mzoefu, si ndio eh? Miaka 38 yote ile ni kwa sababu yake mwenyewe. Sio kila tatizo lina uhusiano na dhambi, lakini matatizo mengine yana uhusiano na nini jamani? Kwa hiyo anamwambia dogo, usitende dhambi lisije likakukuta jambo lililo baya zaidi. Na Yesu alipoiona imani yao akamwambia, umesamehewa dhambi zako. Wangapi wanatamani kusikia sauti inayowaambia umesamehewa dhambi zako asubuhi ya leo? Mimi ni wa kwanza, my friend. Ukiangalia nyuma mawiki yaliyopita, miezi iliyopita, maneno uliyosema, mawazo uliyoyawaza, tuliyoyawaza, pengine leo tungetamani kusikia hii sauti inasemaje? Samehewa dhambi zako. Mafarisayo waliposikia wakakasirika. Wewe ni nani unaweza kusamehe dhambi? Yesu akawaambia, kwangu mimi kusamehe dhambi na kuponya haina tofauti. Akamwambia tena yule jamaa, beba godoro Ondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Dhambi ikishughulikiwa, kuna mambo mengi sana yanafunguka. Mengi yanafunguka. Nazungumza with experience, my friend. Kuna wakati unapokaa sawa na Mungu unaona baraka nyingi zinafanya nini jamani? Zinaachiliwa. Lakini tukianza kuishi kwenye kona kona, tunaona wasiwasi, mashaka, na baraka za Mungu zinaanza kusinyaa. Kiwete ni mtu ambaye hawezi kutembea, hawezi kumove. Nataka niite watu wa aina ngapi? Mbili. Wa kwanza ni wale wanaosema na mimi kwamba natamani kusikia hii sauti inayosema umesamehewa dhambi zako. Naomba nione mikono yao ukiwa umesimama sasa. Wote tusimame tafadhali.